Fika kama saa 12 hivi akaingia Dotto na mshikaji mmoja hivi.
Mm. Mm.
Dotto akaingia pale. Vipi? Poa, funguo ya gari iko wapi? Akamwambia, we Musa, unampaje huyo hivyo vitu? Unamfahamu? Dotto akapani. Wewe unamwambiaje ananipaje mimi vitu? Wewe unanijua mimi nani?
Mm.
Mimi nikasema, hapana, hapa hakuna kitu kinatoka.
Mm.
Mimi nikamwambia walinzi hospitali, hii gari isitoke hapa ndani mpaka atapokuja kaka wa marehemu. Hii gari kaja nayo huyo marehemu, kwa nini tukupe wewe? Mnakataa kutoa gari, ngoja niwaonyeshe sasa. Nyinyi ndo mmemuua huyu. Ghafla naona imeingia defender mbio speed. Sisi tumekaa wengi tuko vile vile.
Mm.
Nikawa nasikia tu askari anaambia mlinzi, funga mlango asitoke mtu.
Bana, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Behind the camera yuko mwanangu sana ambaye kila siku anafanya vitu vina look good, tuna shine, tunaonekana angavu kabisa. Anaitwa SSP the Graphics, the most expensive videographer and photographer. Tuko na Msami na tuko nyumbani kwake kabisa. Unajua tukisemaga tuko na Msami, watu wanaonaga hapa mko basi. Tuko nyumbani kwake bwana. My brother tumekuja kumtembelea. Of course ni siku nyingi kidogo zimepita. So tuna vitu vingi sana vya kuongea naye. Na sasa hivi amejitoa kidogo kwenye mitandao ya kijamii. Kidogo, sio sana kama zamani ambapo tulikuwa tunaona. So ataenda kutuambia the reason ambayo inafanya yeye kutokuwepo huko ni nini. My brother, vipi?
Poa kabisa.
Kama kaa sasa hivi kidogo umenenepa.
Mungu anasaidia. Sasa maisha tunajua yanabadilika, tunakuwa nini.
Mm.
Kwa vitu vinabadilika vingi sana.
Mm. Msami amebadilika nini sasa hivi?
Mabadiliko ni umri, majukumu, namna ambavyo unaendesha maisha yako, unajua.
Mm. Mm.
Ukishapanda umri na majukumu pia yakiongezeka, pia kuna namna fulani pia unabadilika, unaona kuna mambo ambayo hayana faida unayaacha kidogo, umeona, kwa sababu tayari unakuwa umetengeneza watu ambao wanakutegemea, unaona.
Unabadilika. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mara nyingi sana unawaza positive.
Mm.
Yeah.
Sawa. Somo inaenda lakini kaka.
Mimi nafunga, mimi ni Mkristo.
Mm. Oh.
Lakini huwa napendaga kufunga, napendaga kupata hiyo company ya wenzetu.
Mm. Mm.
Na mimi naamini Mungu ni mmoja.
Mm.
Kwa hiyo huwa napenda kufunga, napenda kuomba Mungu. Kwa hiyo huwaga napenda hiyo company, unajua.
Mm. By the way, this time mwezi huu mambo yamebadilika kidogo. Kwaresma imekuja afu na Ramadhani.
Yeah.
Kuna mtu mmoja nilimsikia anasema, yani kuna watu ninapishana nao wanakula mchana. Oh, dini gani? Oh, shaka kukutana nao.
Wapo wanaweza wakawa Wakristo, wanaweza wakawa Waislamu, wanaweza wakawa wapagani.
Mm. Waislamu ya. Mm. Ila mpagani hayupo.
You never know.
Mm.
Unajua imani ni vitu binafsi vya mtu, na mimi sipendi sana kujaji kwa nini fulani afunge, kwa nini fulani anakula mchana, kwa sababu hata kwenye hizi dini zote mbili kuna changamoto ambazo zinaweza zikampelekea mtu asifunge, ambazo pia dini inaruhusu.
Mm. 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 Mtu asifunge. Ninaruhusu.
Sijui umenielewa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu kama anakula mchana, wewe cheza na imani yako tu.
Mm.
Yaani usitake kila mtu afanye kile ambacho wewe unakifikiria.
Mm.
Kuelimishana ipo, lakini usitumie ile nguvu ambayo sasa ikawa inamkwaza mtu mwingine, unaona.
Mm. Mm.
Kuna namna ambavyo unaweza kumpa mtu mafundisho ya dini akaingia katika imani yako, lakini pasi na kukwazika au kukashifu nini watu wengine ambao wanaishi maisha yao.
Mm. Kumkashifu, kumkwaza. Mm. Mm.
Yeah.
Msami aliwahi kuwa na darasa la dancing before, watu wengi sana kuwa na hayo madarasa. This time kuna madarasa mengi sana na watu wanashindana kuyafanyia promotion hayo madarasa. Kwa Msami hatuoni hizo promotion, ni nafasi yake ile alipo anahisi Msami hawezi kufanya promotion.
Mimi naamini kila mtu anafanya kitu ambacho kina faida kwenye maisha yake.
Mm. Mm.
Kila mtu anafanya kitu ambacho kwa namna moja au nyingine kinaweza kikawa kinamnufaisha kwenye maisha yake ya kila siku.
Mm.
Mimi watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza hilo swali la kwa nini ufanye madarasa, kwa nini na inafika wakati kuna mtu mwingine anakuona kama labda umeridhika, sio, umenielewa.
Mm. Mm.
Lakini mimi na kauli moja napendaga kuambia watu wengi sana, ukitaka kujua uondo wa ngoma, ingia ucheze.
Mm. Ndio. Ah.
Kwa nje hivi unaweza kuona kama kwenye mpira tu, wanaoshabikia mpira huko kwenye majukwaa, mchezaji anaweza akafanya kitu wao wakaona no, lawama nyingi, umeona, kana kwamba yeye anaweza kufanya perfect.
Mm. Lawama nyingi sana. Perfect.
Mimi nimecheza mpira, najua namna ambavyo mkiwa kwenye uwanja, ukiwa kwenye ile battle feeling na namna ambavyo una kwa sababu pale unacheza na akili, unacheza na nguvu, pumzi, unajua kuna vitu vingi vina connect pale.
Mm. Mm.
Sasa ikirudi kwenye maisha haya ambayo tunayazungumza, unaweza ukawa unamwona mtu mbona afanye kitu fulani, mbona hataki, kuna changamoto nyingi sana ambazo watu wanaziface kwenye majukumu yao.
Mm.
Kwa mfano labda nikutolee mfano kwenye huo uwanja wa kucheza muziki.
Mm.
Ni kweli mimi nimeanza kufanya madarasa miaka hiyo, nimeshafanya sana. Nimefundisha pale THT, nimefanya madarasa kwenye baadhi ya gym hapa.
Mm.
Umeona, wakina wadada wengi nimekuwa nikiwafundisha kipindi hicho, wakina Maznat.
Mm. Haina noma.
Haina noma.
Yeah.
Wadada wengi nimekuwa nikiwafundisha wakati huo, wakina Maznat, wanafundisha gym wakina Dot Kipeja, wadada wengi tu.
Mm.
Lakini kuna changamoto ambayo ipo. Nitazungumza vitu vitatu ama viwili. Cha kwanza, mimi lifestyle yangu ya zamani na sasa hivi ni tofauti.
Mm. Mm.
Mimi na majukumu. Nina familia.
Mm.
Ukinichukua mimi, juzi nilikuwa kwenye darasa la, namtolea mfano huyo mdogo wangu anaitwa Imran, anajiita Ran Kida, kama ukiona kwenye post yangu ya mwisho nimeposti.
Mm. Nimeona.
Ukinichukua mimi na Imran, majukumu yetu ni tofauti.
Mm.
Mimi na gari binafsi, ninapokwenda kwenye darasa nahitaji kuweka mafuta kwenye, sio, umenielewa?
Mm. Mafuta. Nakuelewa sana. Mm.
Naweka mafuta kwenye gari. Napotoka kuipoteza ile siku, natarajia kwamba nikaingize pesa, nikirudi nyumbani familia yangu ipate chochote kitu.
Kitu.
Kwa hiyo ule muda ukipotea bila kupata kitu, maana yake nimepoteza siku.
Ume lose kwa siku ya sure.
Umeona? Lakini pia kwa standard ya maisha yangu na sehemu ambapo nimefika,
Mm.
kuna vitu siwezi kuvifanya. Kwa mfano, nitajiweka hapo mimi na mfano wa mdogo wangu labda Imran.
Mm.
Imran anaweza akaamua akapanda daladala kutoka kwake kuja mazoezini.
Nakuelewa.
Ana spend labda kwenda na kurudi shilingi 2000.
Labda 2,000, 5,000.
Mimi na spend labda 20K mafuta tu kwenda na kurudi.
Mm. Mm.
Sio, umenielewa?
Mm.
Imran ana mtoto, ana familia. Sijui anaishi vipi, lakini nitatolea mfano labda amepanga kwenye chumba kimoja.
Mm. Mm.
Mimi nakaa nyumba nzima ambayo ina operate umeme, maji, sio, unanielewa?
Mm. Nakuelewa. Mm. Mm.
Mfano natumia kama hivyo sijui AC nini, kwa siku unaweza kukuta unatumia umeme wa 10,000.
Mm.
Huo ni wa siku.
Mm.
Naweka umeme wa jumla lakini na calculate sasa ile kwa siku ili nikupe mfano vizuri.
Mm.
Kwa hiyo chukua ile 20,000, chukua umeme ambao unaotumia kwa hii siku moja nyumbani kwangu, chukua watu wa jara nyumbani kwangu, umeona, naishi na familia.
Mm. Mm. Na unaishi na familia? Mm.
Kidogo kama yule anaweza akarudi nyumbani akapita sehemu akachukua chips
Mm.
unanielewa? Kuna mambo mengine mengi ambayo yanaendelea katika maisha yangu ambayo standard ya maisha yangu na mdogo kama yule havifanani.
Mm. Mm.
Sijui umeelewa. Kuna mtoto kaumwa anataka kwenda hospitali, hujalipa ada, hujafanya hivi, kuna vitu vingi sana. Sasa unakwenda kufundisha darasa ambalo unaingiza shilingi 50,000 kwa siku hiyo ambayo umeenda kufundisha, ambayo bado hairudi kwenye gharama zako wewe za siku.
Kwa mwezi, kwa siku? Okay. Mm. Bado pia pale pale inabidi rent.
Sijui umeelewa. Pale gym unapoenda inabidi ulipie.
Kuelewa.
Sijui umenielewa, inabidi ulipie. Kwa hiyo muamko wa watu kuja kwenye madarasa Na kipato ambacho mimi nitakichaji, bado wanaokuja kwenye madarasa wengi ni watoto wa chuo. Unaweza kumlipisha 10,000 darasa mtoto wa chuo.
Mm.
Kwa hiyo madarasa mengi unakuta 3,000.
Mm. Noma.
Na kundi kubwa la watu wanaokuja kwenye yale madarasa hawalipi.
Kwa nini sasa?
Hawalipi, unajua wengi wanakuwa wanafanya ile, yeye anatengeneza tu ile watu waone kwamba darasa limechangamka nini, unanielewa?
Amfa. Okay. Okay. Okay, nakuelewa. Nimekuelewa kwa design hiyo.
Umeona. Si unajua sisi tunapenda tu ule. Mimi nimepita kwenye maisha ya kupenda umaarufu na kuonekana nafanya vitu pasi na kuingiza kitu chochote.
Mm. Mm.
Nimeshapita kwenye hayo maisha, umeona.
Maisha.
Kwa sasa mtu wa nje akiangalia hivi anaweza kuona mbona watu wanaua, mbona watu, unajua ile.
Mm.
Lakini ukienda deep ndani
Mm.
hakuna unachokipata, unatumia nguvu kubwa sana.
Mm.
Sio, umenielewa?
Mm.
Hakuna unachokipata. Vile tu mtu labda amerekodi, ameshoot, watu wameona, basi anafanya vizuri, anaua.
Mm. Mm.
Sawa, inaweza ikawa inatengeneza deals nyingine nyingi, umenielewa?
Mm.
Lakini je, hata hizo deals ambazo inatengeneza zinaweza kunipa thamani kwenye ile level ambayo mimi naitaka?
Unaitaka. Mm. Nakuelewa.
Sio, umenielewa? Kwa sababu siwezi kuwa niko pale pale tu miaka yote.
Mm.
Msami nacheza, nishacheza THT, nishafanya challenges nyingi sana, nishafanya vitu vingi.
Mm. Shafanya vitu vingi sana. Mm. Mm.
Nimepanda hatua gani? Kwa hiyo niko kwenye kujichallenge kupanda hatua nyingine za juu, hizi nyingine niwachie wengine nao wafanyaje?
Mm. Mm.
Wafanye. Lakini kwenye uwanja wa kucheza, yani mimi najua kucheza na najua kama najua kucheza, lakini sio mtu ambaye nitakaa sasa mimi najua kucheza.
Mm.
Najua.
Watu wote wanajua kucheza.
Na kama mtu anafikiria kwamba mimi labda naweza nikasahau kucheza au nini, ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa.
Hakiwezekani. Mm. Na Msami, unaposikia labda kundi la watu wamekaa wanapiga labda stori zao, wanasema kina Chino this time wanafanya vizuri na wanaonesha maisha ambayo wanaishi, wanaonesha mali ambazo wanamiliki na nini, si magari si nini, expensive life fulani hivi. Watu wanaenda mbali zaidi, wanasema kina Msami kuna sehemu walikosea and that's why labda hawapo kwenye hiyo level ambayo sio hapo labda kina Chino. Wewe binafsi unaona kuna sehemu ambayo ulikosea?
Unayatafsiri vipi maisha ya mtu?
Mm.
Kwanza talking about Chino, Chino ni mmoja kati ya vijana ambao wanaheshima sana.
Mm.
Kwa hiyo natamani nawaza hata tutapozungumza tuzungumze positively, kwa sababu hajawahi kuni disrespect na sitaki kumdisrespect.
Sana.
Ni mdogo wangu ambaye yani namjua way back, ananijua way back, anani respect.
Mm. Mm.
Na hata ukiangalia kwenye video yake mpya hii ameni invite mule ndege.
Umetokea? Yeah, nimeona.
Show zake nyingi sana anani invite mara nyingi sana. Kwa hiyo talking about generation hiyo ambayo wewe unaisema na ya kwetu, vitu vimechange sana. Kwa mfano wewe umekuja hapa nilipofika, wewe unaonaje kama ningekuwa naonyesha napokaa ni pabaya?
Mm. Mm. Pazuri, pazuri. Expensive. Eh.
Si umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo kila mtu ana machaguo yake. Kwa mfano mimi natumia iPhone. Sijui, I don't know, mimi sio mtu wa iPhone sana, lakini ni iPhone 11.
Mm. Mm. Okay.
Mwanzo nilikuwa napenda kutumia Samsung.
Mm.
Ukienda kwenye jamii yetu ya Waafrika, iPhone ni simu ambayo yani inakupa hadhi.
Eh, naelewa.
Sijui umenielewa.
Eh.
Lakini mimi kwangu simu haikuwa kipaumbele kwenye maisha yangu. Kuna vitu ambavyo mimi kwangu navipa kipaumbele ambacho mtu yoyote, kila mtu ana machaguo yake.
Unavipa kipaumbele. Mm.
Kila mtu ana vitu vyake ambavyo anavipa kipaumbele.
Kipaumbele. Mm.
Unajua? Mimi kuna vitu vingine ambavyo nimevipa kipaumbele kwenye maisha yangu.
Kipaumbele. Mm.
Kwa sababu hata haya maisha ambayo watu wanaishi, ukikutana na msanii yoyote, aidha wa kuimba, wa kuigiza, comedy wa zamani, hata wanasemaga kuna msemo mmoja wahenga wanasemaje? Ndo kama hivyo tuseme, ukitaka kujua utamu wa ngoma ingie ucheze.
Ingia cheza.
Sasa wao ambao wako kwenye hii generation sasa bado wanacheza ngoma, ndo wameingia wanacheza. Baada ya muda fulani watajua utamu wa ngoma ukoje.
Kwa ngoma. Una maana gani?
Nachomaanisha
Mm.
kuna vitu vinatokea au unaviface baada ya muda fulani, afu unajikuta automatic kuna mambo unayaona
Hayana maana. Yaani kuna vitu na lose yani.
hayana maana.
Okay.
Wanakwambia mkubwa dawa. Mkubwa akikwambia bana, havibadilikagi maisha yote.
Kwamba umeona pale, ukipita pale utaenda pale, ukitoka pale utaenda pale, ukitoka pale utaenda pale. Kama utapita tofauti ni sehemu ndogo sana, lakini destination ndio ile ile.
Ndio ile ile. Unazunguka.
Alafu tutaanza kurecall sasa. Ni kama tunavyokuwa tunasema wazazi wetu walikuwa wanatuambia kuwa uyaone. Wakati mwingine tulikuwa tunawadharau, tunaona nini kuwa uyaone, mimi niko kwenye muda wangu prime time.
Unaona nini? Unaona nini?
Unaona?
Nakuelewa.
Kwa hiyo hata hao vijana ambao wanaishi sasa hivi wanaweza kuwa wanaishi kwenye maisha yao. Kuna vijana wanafanya vitu vingi sasa hivi mtandaoni vya ajabu vingine ambavyo wao wanaona wako sahihi, lakini baada ya muda fulani.
Baada ya muda fulani. Nakuelewa Msami.
Sasa mimi nimeishi maisha mengi sana. Mimi nimeanza kuwa maarufu nikiwa mdogo sana, tangu huko natoka Temeke na kuwa dansa, nashinda matamasha makubwa, madansi la Fiesta, sijui hayo nimeshinda mcheza Tanzania, sijui Malta Guinness Street Dance.
Mdogo.
Yaani matakataka ya kudansi dance karibia yote nimeyashinda huko nyuma. Nimeishi maisha ya juu sana, yani unajua, unaelewa yani.
Sinaelewa. Watu wanaelewa.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana nimejifunza, unaona. Kuna muda unatamani, unamuona mtu anafanya kitu, unatamani kumwambia mdogo wangu, hicho unachokifanya unakwenda kudondokea pale. Hicho unachokifanya kina faida hizi ndio kwa sasa hivi, lakini kina hasara hii hapa.
Okay. Exactly.
Kwa hiyo yapo mambo ambayo mimi binafsi kwangu nayajua matokeo yake. So tukirudi kwenye story, kila mtu ana chaguo lake, anataka kuonyesha nini, anavipa nafasi, anaweka vipaumbele gani katika maisha yake, sijui umenielewa eh? Na ndio maana kumekuwa na wimbi kubwa sana la watu mashabiki kutucheka wakati mwingine vile tunavyo display, alafu mtu akikukuta live akiconnect anaona mbona ni vitu viwili tofauti, kwa hiyo tunakuwa tuna fake life.
Wasanii ina maana wanaishi fake. Okay.
Sasa mimi namshukuru Mungu nimepata nafasi ya kutembea duniani. Miaka ya nyuma yote hiyo nimekuwa nikitembea tembea, nimeenda sehemu kubwa sana duniani. Mimi nilichojifunza, watu wengi ambao tunawaangalia kama mifano huko nje, wengi wanaishi maisha yao ya ukweli.
Role model. Okay.
Ukimwona mtu ana gangster life nje, ujue ni gangster kweli. Yaani sio gangster kwa kuigiza. Sio, umenielewa, ni gangster kweli.
Yaani ni real life, original life.
Real life. Umeona? Ukimwona mtu anaigiza, ana act ule udiva nini, ni diva kweli. Ukimwona mtu ana act boss lady,
Boss lady kweli.
boss lady kweli yani.
Ila sisi huku
Sio, unanielewa? Kwa sasa sisi hapa tunataka yale maisha kwenye level ambayo sio ya kwetu. Alafu hivi vitu havivuki uchumi wetu. Yaani ninachomaanisha, kipato cha Mtanzania hakiwezi kuvuka namna ambavyo uchumi wa Kitanzania ulivyo.
una sawa, nakuelewa.
Sijui unanielewa ninachomaanisha.
Nakuelewa.
Siku moja msanii mmoja wa Kenya aliongea, anaitwa nani yule?
Prezzo, Otile Brown.
Otile. Alisema pesa ambayo wanalipa kodi Kenya, akija huku
Ana
anakaa kwenye nyumba kali, which is ni kweli.
nilimuelewa kuna lugha alitumia, yani
Pesa ambayo analipa yeye rent pale ni kweli.
Alisema sijui yani naishi kama niko wapi.
Yani ni kweli, yani ni kweli, sio uongo. Kwa hiyo kuna muda lazima tukubaliane na ukweli kwamba Kenya pesa yao ipo juu.
Okay.
Kwa hiyo mimi nitafanya muziki hapa, mapato nayopata kwenye mitandao, kwa sababu mashabiki wangu kwa asilimia kubwa ni Watanzania. Kwa hiyo hata wanaoview kazi zangu ni Watanzania. Sasa namna ambavyo kodi inakusanywa kulingana na kipato cha Mtanzania na uchumi wa Mtanzania ukoje. Kwa hiyo hata kiasi ambacho mimi nachokiingiza kwenye mitandao kwenye namba ile ile, labda nimepata viewers 10,000, kwenye namba hiyo ya viewers 10,000 akapata tena msanii ambaye yuko Marekani, kipato chake yeye ni kikubwa kuliko mimi.
Oh, of course. Tofauti. Late.
Sijui umenielewa?
Rate zao ni kubwa kuliko sisi.
Sasa sisi tunataka kujaribu kuishi yale maisha ambayo sio uhalisia wetu kwa sababu ya namna ambavyo uchumi wetu ulivyo.
Sio uhalisia wetu.
Sijui umenielewa? Na wenzetu pia wametengeneza security nzuri kwenye industry yao, namna ambavyo msanii anapata mapato yake, anapata sehemu, yani anapata sehemu kubwa sana, huwezi kuiba kwa namna yoyote.
Kwenye okay, kubwa, yani huwezi kuiba kwa namna yote.
Which is sisi bado, si umenielewa eh?
Yeah, ndio maana nyimbo yako wewe Msami mimi naweza nikaichukua nikaweka kwenye platform yangu na uniambie kitu.
Kaweka platform. Juzi mtu kaniunga kwenye group la kutumia na movie, sijui anataka kunitumia sijui Jua Kali sijui nini nini, anaipataje? Ana mamlaka gani ya kunitumia movie ya Jua Kali ambayo iko ni ya umiliki wa mtu?
Ni ya mtu.
Na watu wanafanya, si unanielewa?
Nakuelewa. Mm. Mm.
Watu wanafanya hivyo vitu, watu wanatumiana ngoma, sijui umenielewa, WhatsApp nini, kawaida sana, umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo hiyo maisha ambayo tunataka kuyafuata sio maisha ambayo yako kwenye level yetu.
Mm.
Hata wa Nigeria tunataka kushindana nao, lakini kuna namna wametuzidi na inasababishwa na uchumi wao, sijui umenielewa, inasababishwa na uchumi wao kwa
Kuna namna ametuzidi. Mm. Mm. Wow. Yaani level ambayo wako nayo ni original.
yes, sijui umenielewa.
Sawa.
Kwa hiyo mi nafikiri tunatakiwa kuishi kwenye uhalisia, kwenye level ya maisha yetu, yeah.
Mm. Sawa. Kingine pia Msami ambacho nilitamani ukifahamu ni juzi tu hapa. Na kuna somewhere nilikusikia kama unalalamika
Futa neno kulalamika. Maishani mwangu sipendi kuonekana ninalalamika. Yaani mimi jambo liwe zuri baya, yani likija kwangu mimi sitaki kuli address kama ni nalalamika.
yani kama unalalamika. Okay?
Hapana.
Sawa. Kuna ni voice note nilisikia unaongea. Unazungumzia Dotto Magari amekupeleka polisi na nini.
Interview.
Nadhani ilikuwa ni kwa njia ya sauti.
Okay.
Watu clip ikawa imetembea tembea sana ile tunaita trending na nini.
Okay.
What's happened? Wewe na Dotto kitu gani kilitokea?
Mimi namfahamu Dotto miaka mingi sana.
Mm.
Mingi sana.
Mm.
Kama anavyoelezea yeye maisha yake, mimi namjua.
Mm.
Niteje sikumfahamu, sikumjua. Inawezekana kama nilikuwa namuona tu hivi tunaonana, mambo vipi, poa. Nilimfahamu Dotto mara kwanza wakati huo mke wake Barnaba anaitwa Raya.
Mm. Right, the boss.
Anakaa amepanga kwenye nyumba ya Dotto. Hii nyumba anamtaniaga Dotto ile.
Sure. Hiyo mpya hiyo.
Zamani sana alikuwa amepanga pindi Raya anajitafutaga miaka hiyo, namfahamu Raya.
Hiyo. Mm.
Mimi hata sijaanza kuimba.
Mm.
Kwa nimemjua Dotto huko, nilikuwa nikiendaga pale nakutana na Dotto, vipi mambo vipi, poa poa, na tunataniana zamani sana.
Mm. Kitambo hiyo.
Tukaja tukaa tuonani kwa sababu kila mtu ana mambo yake.
Mishe.
Yeye Dotto ni mtu wa mishe zake nyingine. Lakini nilikuwa namuonaga Kinondoni sana mara nyingi. Kwa hiyo baadaye mimi na mshikaji wangu mmoja naye nimekuwa naye Temeke anaitwa Musa Pizo.
Mm.
Aliniita siku moja Mbezi.
Mm.
Kuna kiwanja fulani hivi, unajua hapa karibu na kule beach chini.
Mm.
Akamwambia njoo hapa mara moja. Mimi nikatoka nini, si mwanangu, nikakutana na washikaji.
Mm.
Nikamkuta na mshikaji ambaye ni marehemu anaitwa Michael.
Okay.
Mshikaji yule Musa ni mtu wa magari magari, anauza magari nini kama Dotto hivyo hivyo.
Kama Dotto. Mm.
Kamkuta pale mshikaji anaitwa Michael marehemu. Da, anambia huyu mshikaji anakukubali sana, ni shabiki yako. Kwa hiyo hapa amekuja hapa anataka kukuona.
Mm. Mm.
Yaani anaomba yani apige picha hata na wewe.
Mm.
Sasa pale kuna vibe nini usiku, nikabasi tutapiga picha tukionana, si bado yupo da, jamaa anakaa Tunduma.
Mm. Mm.
Si bado yupo da. Basi poa, haina noma. Tukakaa tuka vibe pale kidogo nini, tukabadilishana namba. Mimi nikawaacha, nikarudi zangu home. Najua mimi sio mtu wa kukesha sana siku hizi.
Mm.
Karudi home. Sasa mshikaji akanicheki, akanitext, alikuwa anasafiri naenda South Africa.
Mm.
Akabana, mwanangu naenda South, lakini nikirudi nitakutafuta mwanangu, tukae siku nini tupige story, mimi nakukubali sana nini.
Mm.
Nikamwambia excuse me.
Mm.
Mimi nikamwambia fresh, haina noma. Jamaa alivyorudi mimi nikasikumcheki na hakunicheki. Sasa mimi nina familia yangu fulani hivyo nakaa kule Masaki.
Mm.
Nikawa nimealikwa lunch. Kaambia Musa, tumealikwa lunch kwa Maelon twenzetu. Musa akaja na Michael ambaye ndio huyo marehemu, alikuwa amesharudi.
Mm. Mm.
Sasa huwezi kuamini mimi amekuja mshikaji nimeshamsahau.
Okay, kwa sababu imepita. Mm.
Tunapiga story namuuliza Musa, afu yule mwanao Michael yuko wapi? Na basi huyu hapa. Sababu tukutana usiku, anambia sorry mwanangu, Tukala pale tukapiga piga na picha nini.
Mm.
Nafikiri nishai kushare na picha ambayo ilikuwa inatumikaga sana wakati ule hiyo kesi ni hiyo.
Mm.
Piga picha nini. Tukaachana hivyo. Baadaye Michael akanitafutaga. Akaniita sehemu tukae tupige story.
Mm.
Nikaenda tukapiga piga story nini. Tukaondoka. Tukaachana. Akanipigia kesho yake tena.
Mm.
Hapo alikuwa amekuja Dar es Salaam.
Mm.
Nimfuate hotelini kwake alipo.
Mm.
Alafu tuende sehemu.
Alipofikia. Mm.
Nikamfuata, tukaenda mazingira fulani tukakaa, tukapiga piga story na washikaji nini, nikamkutanisha na washikaji zangu mimi wengine.
Mm.
Basi tukaenjoy akaondoka. Sasa nikapigiwa simu kwamba Michael amekamatwa na polisi.
Mm.
Kuna nini? Kwa hiyo katika kutaka kujua kuna nini, nikampigia Musa ambaye ndio huyo mshikaji wangu.
Mm.
Wakati huo ambao naenda kuonana na Michael, nirudishe nyuma kidogo.
Mm.
Kuna siku alikuja Dotto, tukasalimiana hivi, Michael akanashangaa mimi namfahamu Dotto, anambia nafahamiana naye huyu.
Mm.
Vipi fresh fresh, yeah, yakawa yameishia hivyo. Sasa Michael alivyokamatwa, mimi nikampigia Musa kumuuliza imekuwaje?
Mm.
Akaniambia Michael, kuna gari tulikuwa tunakwenda kuiuza. Dalali ambaye amempigia simu Michael akauze gari alishafanya tukio la udalali la kitapeli.
Mm.
Kwa hiyo wale waliokuwa wanamtafuta yule dalali walikuwa ni askari.
Mm.
Kwa hiyo akampigia yule dalali, tunataka gari. Yeye hiyo gari inayohitajika hana, lakini Michael anayo.
Mm. Na roho dalali ni nani?
Akampigia Michael, huyo mimi simfahamu.
Okay.
Akampigia Michael ambaye ni marehemu bwana. Akampigia Musa.
Mm.
Musa nataka gari. Musa akamwambia na mwanangu anaitwa Michael anayo gari.
Anayo gari unaoitaka.
Basi poa. Tukutaneni sehemu fulani
Tumalize.
tumalize. Kweli wao sasa wenyewe wakatoka, Musa na Michael. Musa akaacha gari yake, wakaingia kwenye gari waenda kuuza. Walivyofika eneo la tukio, yule dalali akawaambia mdogo wangu yuko hapo anasimamia biashara, mimi nakuja, mteja yuko hapo, anzeni naye biashara.
Mm. Mm. Mm.
Sasa Musa anakwambia mimi nimefika pale sielewi. Michael ameshuka anaongea na wale jamaa, mimi nimeingia supermarket. Hayo sasa ni maelezo ya Musa na mnukuu.
Mm, maelezo unapewa.
Nimeingia supermarket, niko ndani kule naona purukushani kama Michael amefanyaje?
Amekamatwa.
Amekamatwa na watu. Sasa sielewi kuna nini. Mimi nilichokifanya nikatoka, sikurudi tena pale.
Mm.
Nikasimamisha boda, nikakimbia.
Mm.
Sijui kuna kitu gani kinachoendelea.
Endelea. Okay.
Baadaye nasikia Michael kakamatwa, yuko polisi. Nikauliza imekuwaje? Huku na huku na huku. Baadaye Michael akatoka. Sasa wao wenyewe kwenye kampani yao wao wakawa na migongano kwenye mambo yao ya biashara, ambapo kaka wa Michael akawa anamshutumu Musa kwamba umempeleka mdogo wangu kwenye biashara mbaya.
Mm. Mm. Biashara mbaya.
Wakati waliacha gari la Musa kwa kaka yake Michael, akalizuia kwamba yeye kumbe ni snitch.
Okay, nakuelewa.
Kwa akawa na hitilafu yao wenyewe.
Mm.
Ingawa mimi ninachojua Michael na Musa walikuwa wanaongea japokuwa walikuwa nayo matatizo.
Ni washikaji. Mm.
Basi akawa ananicheki, nikamwambia siku akanicheki usiku, nikamwambia mimi niko Sinza. Akaja Sinza, nifika Sinza tukala, mimi nikamwambia kwa sababu umetoka polisi,
Mm.
hebu nenda kapumzike, haya mambo ya mabata mabata haya achana nayo, nenda kwanza, alafu hata mke wako umpe amani kwanza.
Achana nayo kwa. Mm.
Sasa hivi alikuwa na kwenda lesa anapiga piga simu kwa Musa, mpe amani kapumzike.
Mm.
Ah, kweli kweli. Tukaachana pale, akaondoka akapata ajali ya gari Michael.
Nani Michael? Siku ile ile.
Usiku huo akanipigia, nimepata ajali, nimegonga boda boda.
Mm.
Umeona? Kaambia nimewapigia kina Dotto, amechukua gari ameipeleka garage hapo hapo. Yake mimi nilikuwa naenda swimming.
Mm.
Naenda swimming. Nilikuwa na mama watoto naenda swimming.
Mm.
Kwa hiyo tumefika swimming sasa. Akanipigia simu, uko wapi? Hapo kashatoka polisi.
Mm. Michael.
Akaniambia akaniambia, nikamwambia mimi niko swimming. Wapi? Makongo. Ah, basi poa, mimi naenda kuripoti polisi alafu nakuja.
Okay.
Alikuwa anapenda ile kampani yangu, unaona.
Mm.
Kweli akanipigia simu, nakuja, poa poa. Alivyokuja pale before swimming hapo tushakutana kama mbili matatu, tumetoka tukutana kina Stani, kutana kina Kayumba kama siku moja mbili nyuma, kutana kina Kayumba nani, napenda wasanii unaona, kwa ile excited.
Mm. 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 Mshikaji.
Anakuja na Dotto hivyo, tunazurura tunaenda huku nini, umeona. Kwa alivyokuja swimming akaja na gari IST ina ni chassis number, akapaki.
Mm.
Muda mwingi alikuwa anaongea na simu,
Mm.
anaongea na simu, mimi nikaa nimekaa na washikaji wanaogelea pale nini, mimi nilikuwa sitaki kuogelea. Amaliza kuongea na simu akashuka chini, ananitaga msanii, msanii tunafanyaje? Umenielewa?
Mm.
Tunaogelea. Mimi nikamwambia mimi sitaki kuogelea, lakini kama wewe ukiingia mimi nitaingia kwa company.
Mm.
Umeona? Kwa sababu hao wote hawajui wageni, mimi nitaingia.
Mm.
Na wale wote waliokuwa pale ni watu ambao hawajui.
Afahamu.
Akaagiza pombe pale. Akaagiza pombe kali, akaagiza na bia. Ana mix, kapiga pa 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 pa, pa, akavua nguo, akabaki na swimming costume, akaingia. Na mimi nikaingia.
Mm.
Tukaogelea. Kuna rasta mmoja alikuwa pale pale tu, ni mshikaji wa pale pale.
Mm.
Sio mambo ya swimming, tunaenda kule tuka dive nini.
Mm. Mm.
Kwa tukawa tumejipanga hivi. Anakunywa hapo, anakunywa anarudi kuogelea, anakunywa anarudi kuogelea.
Mm.
Tena anakunywa pombe kali.
Mm.
Anachanganya na bia. Tumekaa juu kwenye safu kule, deep kule. Nafikiri wa kwanza kuruka alikuwa nani? Mimi. Mimi si ndio nilikuwa wa kwanza. Yeye alikuwa wa mwisho kabisa. Mimi nikaruka. Yeah. Mimi nilikuwa wa kwanza, wa pili kama sikosea. Watoto tukaruka. Sasa unajua mkiwa mnaogelea, na mimi nilimuona anajua kuogelea kwa sababu alivyoingia tu kwenye maji alikuwa anaogelea vizuri, anaenda deep anarudi.
Mm.
Naona anazama chini, yani fresh anajua yani.
Mm.
Kwa hiyo mimi nimeibuka nakutana na wife, nikawa nimesimama siangalii tena huku nyuma.
Mm.
Nimesimama naongea, nilipozama nilivyoibuka nikaibuka alipokuwepo yeye.
Mm.
Kwa huku nyuma sikuangalia kinachoendelea.
Endelea.
Kwa hiyo baadaye sasa Michael alivyotaka kuruka, nafikiri aliruka, mimi sikuona wakati anaruka. Lakini alivyoibuka mimi niligeuka hivi nikamuona.
Mm.
Niligeuka kabisa hivi nikamuona, nikawa naendelea na mishe zangu. Kilichobakia huko sikujua kilichoendelea ni nini.
Mm.
Sasa tunaogelea hivi, muda unaenda, mhudumu kumbe alimwagiza kinywaji, anamtafuta Michael yuko wapi?
Mm.
Mimi ananiuliza, anambia Michael muda mwingi anaongea ongea na simu.
Mm.
Sije kawa yuko kule juu. Kwa akaenda kule juu akarudi simuoni.
Mm.
Kuna msichana akawa anasema Michael mimi nimemuona ameruka kwenye maji hapa, yuko hapo chini. Ah, yuko chini. Yule mhudumu yuko juu. Ile swimming kama kwa chini hivi.
Mm.
Akiwa juu unaona, si unajua ile maji yake yalivyo.
Mm. Mm.
Sasa kule chini mboni kuna mtu?
Yupo tu.
Kuna mtu. Mimi nikatoka. Nikatoka nje ya maji. Kweli mimi nikaangalia naona chini kuna mtu. Ah, jamani vipi? Mimi nikaingia.
Mm.
Nilivyoingia nikamgusa kabisa chini kule.
Mm.
Sasa lile wenge nikashindwa kumleta juu.
Ndio.
Kwa hiyo ndo hangaika hangaika, kulikuwa na washikaji wengine pale wakaanza kumsukuma kumtoa juu ile titi titi mpaka tukamtoa nje. Kila mtu akawa amepigwa na taharuki.
Mm.
Kuanza kumpa huduma ya kwanza, kuna msichana alikuwa pale Nenesi, alikuwa anaogelea, tunamfahamu naye. Tunahangaika naye pale. Mimi nauliza sasa tunafanyaje? Meneja wao tumpelekeni hospitali. Lakini pale kama dakika kadhaa tushangaika.
Yaani amezima, amezimia.
Tukatoka, amezima kabisa, hafanyi chochote.
Aliruka, alikuwa.
Yaani yule sasa tutarudi, tutakuja huko mbele.
Mm.
Mimi nikawasha gari yake, funguo yake ilikuwa tumekabidhi vitu pale kwa jamaa wa pool pale.
Mm.
Nikaomba vitu, funguo nini, nikachukua funguo.
Mm.
Nikawasha gari yake. Nikamtia kwenye gari yake, nikamwambia nyinyi fuateni. Hapa hospitali wapi? Nikaambia Mama Ngoma.
Mm.
Mimi nikatoka pale, sikuamini nimetoka mimi na meneja wa ile eneo barabarani au spidi tunakimbia. Washaanza hadi nakimbia, yani unajua spidi. Nikaingia Mama Ngoma, wakamwangalia wakasema nendeni Palestina. Pale pale nje kwenye mlango wa emergency wakasema mpelekeni Palestina. Tukatoka pale mpaka Palestina. Mimi napita wrong way, yani naenda kinyume na magari. Ndani ndani kwenye mlango wa emergency pale watu wametoka wakambeba mpaka kule kwenye chumba cha emergency. Umeona? Mpaka kwenye chumba cha emergency mimi nimekaa. Jamaa akatuita. Baada ya kufanya vipimo akatuita. Sasa unajua mimi nimesha mara kadhaa nimesha kushuhudia mtu akiwa amekufa na kuaje. Imetokea kwa baba yangu, imetokea kwa marehemu mamangu mkubwa. Mimi ndo mtoto mkubwa kwenye familia ambaye nimebaki Tanzania. Kwa hiyo mara nyingi sana yakitokea matukio hayo mimi ndo nakuwa wa kwanza. Kwa hiyo mimi nilivyoingia tu pale, nilivyomuona tu nikajua huyu tayari. Dokta akawa anajaribu kunitafuta njia ya kuniambia, mimi nikamwambia dokta, wewe hata usizunguke. Mimi niambie tu ukweli. Niko mimi na yule msichana ambaye alimsaidia nesi ndio tumeingia. Dokta akasema bana, huyu jamaa tayari shakata moto. Kweli? Mimi pale nilijisikia vibaya kidogo. Mimi niko very emotional, nikaanza kulia pale. Katoka watu wamejaa hospitali wanishangaa nalia. Nimevaa kipensi tu, nimetoka kuogelea vile vile. Sasa mimi nafanyaje? Yule Musa alionintroduce marehemu hayupo, hakuwepo siku hiyo. Mimi sijui ndugu yoyote wa marehemu. Najua tu ni Musa ameniintroduce huyu mshikaji. Basi. Tafanyaje? Nikampigia Musa. Musa, vipi, uko wapi? Mimi nipo Mwanagati. Musa anakaa Mwanagati. Bana, chukua gari faster. Ikiwezekana chukua boda, kuna foleni saizi. Njoo Palestina. Michael amepata shida, tulikuwa tunaogelea. Musa hakutaka kuhoji kuna nini wala kitu gani. Kachukua pikipiki kwa maelezo yake. Kaja mpaka Palestina. Sijamwambia hapo kama Michael ameshakata moto. Kafika pale Palestina. Mimi niko pale pale hospitali bado. Watu wengine wale walikuwa swimming wote wamekuja hospitali. Hadi tusiowajua. Wote wamekuja hospitali. Tumejazana kibao pale. Musa kaingia pale. Bana, njoo jikaze. Michael A B C D amekata. Musa akaanza kulia. Alia Musa pale, nikamwambia jikaze, wewe ndio unamjua huyu, mimi simjui. Unawajua ndugu zake. Kwa hiyo pigia simu ndugu zake ongee naye. Musa akakaa pembeni akalia, baadaye akampigia simu kaka yake Michael. Alipompigia simu kaka yake Michael, nikamwona Musa anashindwa kuhandle hiyo situation. Mimi ikabidi nichukue simu. Halo, halo kaka, mambo vipi? Poa poa. Mimi naitwa fulani. Ah, hey, inakuaje? Kaka bana, tuko Palestina hapa, kuna tatizo, Michael amepata tatizo. Yule brother akaniambia mnaenda straight kwenye point. Kuna nini? Mimi nikamwambia bana, Michael Amefariki, tulikuwa swimming tunaogelea.
Amefariki.
Hivyo amezama, amefariki. Ah, da, poa, haina noma. Nikamwambia basi fresh, fanya mje hapa tuone kuna utaratibu gani mwingine unafuata, kwa sababu sisi tunaulizwa vitu hapa hatuna details, umeona, majina yake sijui nini. Basi uzuri Musa kumbe alikuwa anajua. Baada ya mimi kukata simu, Musa sema mimi majina yake yote najua. Tukaenda kule akaandikisha nini na nini. Kwa hiyo hospitali wakawa wanahimiza sasa ndugu waje kwa ajili ya process nyingine za kuchukua mwili na kufanya vitu vingine. Kwa hiyo tumefika pale kama saa 10 hivi jioni. Sasa brother zake akawa anachelewa kufika, mimi nampigia kila saa, kaka inabidi uwahi basi kidogo. Watu wote walikuwa swimming wako pale.
Uko pale.
Inabidi uwahi hapa, maana wanatu himiza himiza, kuna mambo mengi hapa. Tumekaa ikafika kama saa 12 hivi. Akaingia Dotto na mshikaji mmoja hivi. Dotto akaingia pale. Vipi? Poa, funguo ya gari iko wapi? Alivyoingia tu Auza funguo ya gari iko wapi?
Hajaulize mambo ya marehemu na nini.
Mimi niko kule pembeni. Sasa wale anawauliza, anamuuliza Musa akachanganyikiwa. Mimi Musa ndo nilimkabidhi funguo na kila kitu za marehemu, funguo ya gari, sijui nguo zake zile nilimkabidhi Musa. Sasa mimi sifahamu, nimekutana naye tu juu juu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa kuna dogo anaitwa Kashi akamwambia, we Musa, unampaje huyo hivyo vitu? Unamfahamu? Dotto akapani. Wewe unamwambiaje ananipaje mimi vitu? Wewe unanijua mimi nani?
Mm. Dotto anajua kama aliyekuwa na hiyo gari amefariki.
Sasa sijajua kama wao waliongea huko au la, lakini mimi nilichomuona Dotto, kwa sababu jamaa alikuja peke yake na gari.
Mm. Mm.
Mimi nilivyotoka kule sasa narudi nakuta kuna huo mzozo.
Mm.
Mimi nikasema hapana, hapa hakuna kitu kinatoka.
Mm.
Yaani hivi vitu Musa anatakiwa apewe kaka yake Michael.
Michael.
Hii gari kwanza ni chassis number.
Mm.
Unampaje mtu funguo ya gari? Unajua wana makubaliano naye gani?
Mm. Mm. Pazito.
Unampaje mtu? Mimi nikamwambia walinzi hospitali, hii gari isitoke hapa ndani mpaka atapokuja kaka wa marehemu au mke wake au ndugu yake kabisa, ndio tutamkabidhi hivi vitu.
Mm. Dotto.
Wao ndo watajua kama watampa Dotto au la.
Mkabidhi Dotto. Mm.
Dotto akawa na panic, anataka gari aondoke nayo. Ugomvi. Kaambia hapa haiwezekani, gari haiwezi kuondoka hii gari. Hii gari kaja nayo huyo marehemu, kwa nini tukupe wewe? Mimi nachojua wewe ni mshikaji tu, mimi sijui chochote.
Mm. Mwanaye yani.
Musa naye akawa anasema hivyo. Musa sasa akachanganyikiwa, analia kwa sababu Musa na Michael ni washikaji, yeye haelewi chochote. Akaanza kutukana Dotto sasa. Mnakataa kutoa gari, ngoja niwaonyeshe sasa. Nyinyi ndo mmemuua huyu. Mimi naibadilisha hii, nyinyi ndo mmemuua huyu. Ili sisi tutoe tu ile tupanic labda tutoe. Mimi nikaambia hapana, isitoke funguo. Musa akanambia unakosea, unaongea kauli nzito sana. Unaongea kauli nzito sana, inaweza kuleta taharuki.
Mm. Taharuki kweli.
Unakosea kwa sababu unataka ifungue ya gari, unakosea. Basi huku na huku kuna huku, akashindwa kuchukua gari, akataka kupigana na washikaji, akashindwa kuchukua gari.
Dotto.
Dotto akatoka akaondoka.
Mm.
Akampigia nani? Akampigia kaka mtu. Oya, hawa ndo amemuua huyu.
Musa.
Dotto kampigia kakake marehemu pale pale.
Mm. Michael. Mm. Mbeleni.
Namnukuu dogo yule Kashi. Sasa mimi nilikuwa natoka naenda kule narudi. Kwa wakati wanasumbuana alimpigia.
Ah, okay.
Ah, ndo amemuua huyu. Michael amemuua hawa. Si unanielewa?
Mm.
Musa akawa anashangaa, wewe ndio tunaongea nini? Akawa anataka kugombana na Musa. Kwa sasa tumekaa tunamsubiri brother, mimi nampigia simu kila saa. Giza linaingia saa 1. Ghafla naona imeingia defender mbio speed. Sisi tumekaa wengi tuko vile vile.
Mm.
Nikawa nasikia tu askari anaambia mlinzi, funga mlango asitoke mtu. Mimi sasa nilikuwa najua ni askari wamekuja kwa issue zao nyingine.
Zingine. Mm.
Ghafla kidogo naona gari imeingia, gari ya nyingine ambayo Musa akaniambia kakake Michael huyu ndo anaingia. Kidogo nasikia Musa yuko wapi? Akasema hawa watakuwa wamekuja kwa ajili yetu sisi. Paka anamuita Musa. Msami. Mimi nikatoka. Mimi hapa. Yaani najua tu tunaenda kuelezea tu situation ilivyokuwa nini na nini.
Mm.
He? Aya, pingu. Ingieni kwenye gari. Mimi mwenyewe nikabaki. Yaani mpaka nikawa nashangaa sasa. Nimefanya nini tena? Si unanielewa?
Mm.
Kwa namna nikawa nawaza jamani. Yaani huu wema wangu tena kumchukua huyu kumleta hapa tena imekuwa sasa tena. Yaani unajua ni kila mtu ajua alikuwa swimming, kila mtu sasa kabaki anashangaa. Imekuwaje?
Kama story nzito sana.
Kwenye gari mimi na Musa. Sababu unajua mimi nilikuwa na confidence sababu najua kitu ambacho hujafanya, huna chochote unachohusika nacho, unakuwa clear kabisa.
Hujafanya.
Musa sasa kidogo akawa na hofu, nikamwambia ana wengi, nikamwambia wewe Musa twende, ingia twenzetu.
Ana wengi.
Wewe umeua, hujaua, ulikuwepo, hujakuwepo. Twende. Nikamwambia unajua unapochukuliwa na polisi, nenda kaeleze, katoe maelezo, wenyewe wataangalia. Basi tukatoka, tukapelekwa kituo cha karibu pale. Tukakaa pale, mwili ukachukuliwa ukapelekwa Muhimbili. Tulivyokaa pale kwa maelezo, inaonekana pia wapelelezi walienda sehemu ya tukio usiku.
Mm.
Yule mpelelezi mimi namkubali sana.
Mm.
Alikuwa anaitwa Afande Abdara Costa Bay pale. Yule brother yule anajua kazi yake anayoifanya.
Mm.
Akaenda eneo la tukio usiku, kwa maelezo walifika eneo la tukio. Kesho yake si tukachukuliwa tena. Tulivyochukuliwa tukatoka. Hata tulivyokuja kutolewa tulitolewa tofauti na tulivyochukuliwa jana.
Mm.
Ilikuwa ile kiamani kabisa, umeona kwamba hawa jamaa kwa situation ilivyo wanaonekana.
Mm.
Kumbe wao walishaenda waka preview CCTV, kuna CCTV pale.
Noma sana.
Kwa CCTV ni unyama.
Ah.
Waka preview. Kwa hiyo sasa kesho yake si tumechukuliwa, tunatoka pale sio tena kama wale watuhumiwa wa hiyo kesi.
Watuhumiwa eh.
Yaani tuenda tu kawaida. Na ndugu wale wakaitwa, si tukafika pale. Kwa ndugu wakawa wamechelewa kidogo. Lakini wale askari walishajiridhisha.
Mm.
Hata fika pale akasema wakawa wanaelezea kabla tujaingia kuangalia ile CCTV, wakawa wanaelezea hapa hamna issue hapa bwana. Huyu mwenyewe tu wanaeleza wale kimaongezi tumekaa nao.
Mm.
Umeona? Tukaingia kwenye chumba kile, jamaa akawa amechelewa, anasubiriwa amechelewa. Tukaingia tukaangalia ile CCTV yote. Mimi nilishukuru Mungu pale kuna CCTV. Yote ikaonyesha kwamba jamaa tunavyoingia, tunavyofika, tunavyokaa, anaagiza pombe, tunavoruka kwenye maji mpaka anakata moto, tunamtoa, mimi nampakia kwenye gari, tunaondoka naye, yote inaonyesha very clear.
Noma sana. Unaonyesha.
Sio, umenielewa?
Noma kabisa.
Tumemaliza kuangalia ile, wakapima pale vipimo vyao wenyewe kulingana na ile picha ya CCTV nini, kagua kagua pale. From nowhere jamaa yule kaka wa marehemu alikuwa amekuja na Dick Sound. Nilijisikia vibaya sana kwa sababu Dick ni brother ambaye namrespect sana.
Mm.
Pamoja na ushahidi wote tushamaliza pale, tunatakiwa kurudi kule kwa ajili ya mambo mengine ya kipolisi. Dick akasema, anamwambia Dick, anaongea hapa, tumekaa mimi askari Dick na kaka mtu. Baada ya kuonekana ushahidi, umeonekana jamaa amekufa mwenyewe. Dick anasema, anamwambia, anaongea pale na askari na kaka mtu yuko pale.
Mm.
Labda watakuwa wamemwekea sumu kwenye kinywaji hawa. Na mimi na Dick tumekutana, tumesalimiana. Msami vipi, poa poa, imekuwaje tena? Kumbe ni wewe. Nikamwambia mimi. Vipi? Nikamwambia muelezea, tunapiga story hii, tumekaa tena pale tunaongea hivi. Akaitia hiyo. He was like, jamani, mimi mtu simjui. Nimekutana naye tuna wiki tu.
Oh.
Nataka nini mpaka nimtilie sumu? Sio, unanielewa?
Mm.
Nataka nini?
Mm. Mbona?
Kwa faida gani nitakayoipata? Basi tukarudi, ile mpelelezi akasema inabidi tuhamishwe kile kituo, tuhamie Oysterbay afu tu kwa ajili ya maelekezo mengine.
Mengine.
Tukatolewa pale, tukaingia kwenye gari yake yule askari, tukaenda Oysterbay. Basi tukaingia pale, tukakaa pale sasa. Tumekaa pale, siku zikawa zinaenda baba.
Mm. Nyie mko ndani.
Siku zinaenda. Sisi tulijua tunaenda pale jambo limeisha, CCTV kamera ishaonyesha nini. Mengine alikuwa anajiri, unajua kila mtu ana sema lake huku nje, lakini mara nyingi sana unajua kwenye maneno 10 kuna matatu manne yana ukweli.
Mm.
Nisingependa kuyasema, yanaweza akazua mjadala mwingine, lakini kuna mambo mengine yalikuwa yanaendelea huku nje.
Mm.
Lakini baadaye nikagundua mimi anayoniponza ni yule Musa, kwa sababu ile ndo anajuana naye, ndo anafanya nao biashara, wale wafanya biashara.
Mm. Mm. Ah, sasa na mimi hapa nakuelewa kidogo.
Kwa hiyo sasa umeona wana mambo yao wenyewe huko ya magari magari nini, yani wana mambo yao.
Nakuelewa kidogo. Ah, na mimi nakuelewa kidogo.
Kwa sababu baada ya kwenda pale vikatokea vitu vingine, mara Musa na issue nyingine sijui ikawa polisi, mara kuna issue nyingine sijui Central, vikawa vinakuja vitu vingi ambavyo sasa mimi sasa hivyo sivijui, sipo.
Mm. Na ambavyo viko reality. Wewe huvijui.
Umeona?
Ah,
Sivijui, sipo.
mlikaa siku ngapi polisi?
Tulikaa pale, tulikaa, sikumbuki siku ngapi, lakini tulikaa. Yaani tulikaa. Kwa hiyo sasa sisi tukawa tunachukua simple, siku zinaenda. He? Jamani, sasa mpaka tukawa tumezoea kule ndani. Maniga wote sasa mule chini sio pakubwa sana kule. Tukaanza tukawa tumeshazoea sasa mazingira. Na ndoa hii mbaya Musa. Mimi nikaona wewe si mtani.
Wiki ilipita.
Amepita. Basi zikaja tu story nyingine huko nje, mambo mengine tunasikia, basi itakuwa hivi, labda walifanya hivi, walifanya hivi, fanya hivi. Maybe mkubwa alivyoona mambo hayaeleweki sasa, ikabidi bi mkubwa atoke sasa.
Aingie kati, aingie front.
Yeah, tunakuja kila siku mambo hayaeleweki. Ikabidi bi mkubwa atoke. Mpaka Central. Kaenda kuonana na nani? Central ndo nani? Sijui mkuu wa mashtaka sijui nani nani.
Mm.
Akaenda kuonana naye pale. Na mama yangu mkubwa anafanya kazi Central pale. Anashangaa anamuona mama anaingia pale. Anambia wewe Regina? Baba mkubwa anaitwa Bite. Anambia Bite, hii haikuhusu, niache. Ananyosha juu. Mama sasa kashapagawa, anaona usinitanie. Mama mkubwa akabaki kadua.
Huyo mama mkubwa wako alikuwa anajua wewe umo?
Anajua, kwa hiyo akawa na namna, anatafuta namna ya kujua imeendaje, unajua lazima afuate taratibu.
Mm. Mm.
Umeona, na kakaangu mwingine yuko pale naye. Basi mama baada ya kwenda pale, wale wa kina mama mkubwa walikuwa wanajua kitu cha kawaida kitaisha.
Mm.
Walipomwona mama sasa pale waona tena kaja huko ofisini kuna nini? Wakaona kumbe kuna jambo serious hapa.
Mm.
Ndo mama pale kwenda akaambiwa bana twende tukutane huko Oysterbay, twende Oysterbay. Akaja Oysterbay pale. Akachukuliwa maelezo hivyo nini. Mimi nikaitwa sasa ofisi ya huyo mkuu wa mashtaka na Musa.
Mm. Mm.
Tukaelezea situation yote, kila kitu kilivyoenda na nini na nini. Jamaa akatusikiliza, nafikiri waliongea wenyewe wakubwa huko, wakauliza issue ikoje, umeona, ikaelezewa issue ilivyo nini, umeona.
Mm.
Baadaye tukaitwa tukaandika maelezo pale nini, umeona. Sasa mpelelezi wetu akasema kwa sababu imekuja issue, ndugu analalamika huyu,
Hajui chochote.
inawezekana ikawa amewekewa sumu, kwa hiyo inabidi tupate vipimo vya daktari. Kwa sasa ule muda tuliokaa tukaanza kusubiri sasa muda tena mwingine wa vipimo vya daktari vinasemaje. Unaomba Mungu vipimo visije vikawa vime expire vikatoa majibu.
Mm. Amepewa sumu.
Kwa alikuwa hajazikwa bado kweli.
Muda wote huo
Tukafanya vipimo vyao vya kidaktari, mwezi hujafika, lakini tulikaa kaa kidogo, wakafanya vipimo vyao vya kidaktari.
kama mwezi hivi unaenda. Mm.
Imagine mimi nina kazi kubwa huko nje ya taasisi kubwa, mimi ndio nategemewa kwenye hiyo kazi. Kazi imesimama, si unanielewa?
Mm.
Na nilikuwa nalipwa zile siku ambazo siendi, maanake kuna pesa nilikuwa nalipwa kila ninavyoenda kwenye kufundisha, nikawa nazikosa kwa jambo ambalo maskini ya Mungu hata sina.
Mm. Mm. Huyu chochote. Mm.
Basi vipimo tulivyokaa vikaja kwamba jamaa hamna chochote, yani hakuna, hajapewa sumu, hajapewa nini. Kwa hiyo kwa uchunguzi tu wa kawaida wa kipolisi wenyewe wakaona tu jamaa Kifo chake mwenyewe tu inaweza ikawa labda siku zimefika, pombe hizo, watu wana mambo mengi sana.
Mm. Mm. Siku zimefika na. Mm. Okay.
Lakini kwa sababu CCTV kamera inaonyesha sisi hatuhusiki.
Mm.
Wamepima hiyo kipimo chao, hakuna chochote ambacho kinahusika.
Mm.
Mimi kuna muda mpaka nikasema yani marehemu kama angekuwa anaweza kuulizwa akasema, angewaambia ise, jamani hao watu nawaonea,
Mm.
mna waonea.
Mm. Mm. Wewe na Dotto sasa hivi mko fresh?
Mimi na Dotto hatujawahi kukutana tangu hapo.
Mm.
Tukatoka, yes, tukakaa tu kidogo tukatoka. Tulivyotoka baada ya hapo mimi tu nikajisikia vibaya kwa sababu pointi ya hayo mambo yote imeanzia kwa Dotto.
Mm. Mm.
Kwa tu yani nilijisikia vibaya.
Vibaya.
Mimi binafsi mimi nampenda Dotto.
Mm.
Napenda harakati zake, ukisikiliza historia ya maisha yake, na kwa sisi ambao tunamuona way back,
Mm.
Dotto ametoka sehemu mbaya amekuja sehemu nzuri sana.
Mm.
Kwa hiyo hata watu wanaomuona Dotto wanatakiwa kumpa support, wamheshimu, yani maisha yake yametransform kutoka sehemu fulani, yani kwa wanaomjua Dotto wanaelewa yani Dotto ametoka mazingira gani mpaka kuwa pale.
Wamheshimu pia. Mm.
Kwa hiyo mimi najisikia raha kumuona na nilishalisamee hilo, lakini tu ni situation ambayo
Ni muda gani imepita?
hii mwaka jana mwaka juzi, hata kabla Dotto hajaanza kutrend.
Okay.
Yani baada ya pale kama siku kadhaa mbele ndo nikaanza kumuona Dotto kwenye mitandao, ka clip kake kanatembea tembea.
Sawa, malizia hapa Msami. Kitu cha mwisho kabisa, inawezekana hiyo ndo tukio kubwa baya ambalo lishakuta kwenye maisha yako.
Yeah, mimi kwangu hilo ni tukio kubwa baya. Yako matukio mengine ambayo yana experience tofauti tofauti za kitofauti tofauti nyingine, mengine ambayo mengine yanaweza akawa ni matukio ambayo yana makubwa lakini kwenye engo ya furaha.
Mm. Mm.
Umeona, lakini haliwezi kuwa tukio kubwa sana kushinda tukio la kumpoteza labda mzazi wangu wa kiume.
Okay.
Nilimpoteza mzazi wangu wa kiume.
Nakuelewa. Mm.
Umeona? Hilo ni tukio kubwa kwangu. Lakini nikisema labda niweke matukio makubwa 10 na lenyewe litakuwemo, 10 mabaya na lenyewe litafanyaje?
Elimu. Elimu. Mm. Nakuelewa.
Litakuwemo. Lakini kwenye hii story isinukuliwe vibaya kwa ubaya.
Kwa vibaya.
It is just kuna wakati mwingine tunashare hizi story kuwapa experience watu wanaotutazama, lakini hata pia watu wa polisi na serikali kuona kuna wakati mwingine kuna matukio yanaweza yakatokea yakamuingiza kwenye matatizo mtu ambaye hahusiki.
Mm.
Kwa hiyo inawapa wao update ya kuangalia namna gani wanachunguza hizi kesi, kwa sababu
Mm. Nimeona pia hata juzi mkuu wa majeshi aliyetoka ametoa story ya Magufuli, the way jinsi amefariki, alivyowapigia simu, alivyosema nitoeni nyumbani, nipelekeni hospitali, mnitoe hospitali, alielezea kwa just normal.
ndio, ya ndio. Yani ni vitu ambavyo sometimes watu ambao wanatazama kwa picha ya nje wao wanaweza kucreate kitu kingine tofauti na ambavyo ndani ilivyo, sijui umenielewa.
Mm. Mm. Ilivyo. Mm. Mm.
Kwa hiyo tujifunze tu kuona vitu na kuacha wahusika wavifanyie kazi, lakini pia tunafanya interview hivi, tunazungumza kutengeneza ile hali ya majeshi na serikali na jamii kuona kwamba kuna watu wakati mwingine wanaingia kwenye matatizo ambayo hayawahusu.
Mm. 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 Wanaingia hatiani. Hawahusiki.
Imagine kungekuwa hakuna CCTV. Imagine.
Mm. Ushafungwa Msami.
Unanielewa?
Yeah.
Imagine kungekuwa kuna CCTV.
Mm.
Umeona? Haya mavipimo tunaona watu wanaendaga kwenye mavipimo vinakwenda kinyume. Hii ni teknolojia tu.
Mm.
Vitu vina expire nini, kuna mambo mengi yanaweza kusababisha vipimo visiende vile ambavyo inatakiwa.
Inatakiwa. Mm.
Kwa hiyo tunapoteza nguvu kazi bila msingi. Mfano mimi nimepoteza, kuna kazi pale zimenipotea wakati niko pale kwenye hiyo harakati, niko ndani, kuna kazi zilipotea pale
Mm. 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 Za pesa nyingi sana.
za pesa nyingi ambazo nani ananilipa, tumenielewa?
Yeah. Mm.
Na kwa namna ambavyo sisi wa Tanzania tupo, kwanza kurudi tena nianze kudai fidia sijui nini,
Haiwezekani.
kisheria inaniruhusu kufanya hivyo, lakini unaweza kujikuta tena unapoteza nyingi.
Yeah.
Umenielewa eh? Kwa hiyo unaacha, tunamwachia Mungu. Yeah.
Sawa, bado mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Magic Attraction, behind the camera SSP the Graphics. Katikati ya interview mvua kubwa ikanyesha.